Faida za ufalme wa Mungu katika maisha yako wewe msikilizaji. Faida ya kwanza ni kuondoshwa viti vyote vya enzi katika maisha yako. Katika maisha yako. Kuondoshwa viti vyote vya enzi vya ufalme wa giza katika maisha yako. Ngoja tuone kitabu kile cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5. Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kumbe mpenzi mtazamaji wangu, ukiwa umepata nuru, maana yake itakusaidia kuliondoa giza. Ndio maana Biblia inasema kwenye maandiko haya tuwasoma kitabu hiki cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 5, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndio maana ninakwambia faida ya kwanza ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni kuondosha viti vyote vya enzi vya ufalme wa giza. Mimi sijui kuna aina gani ya viti vya enzi kwenye maisha yako ya ufalme wa giza, lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 5 ya kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Kumbuka Yesu Kristo ndiye mfalme wa nuru na shetani ndiye mfalme wa giza. Kwa maana yake Yesu Kristo akiingia kwenye maisha yako atakuja na nuru yake. Nuru ikisha kuja ya Yesu Kristo, uwe na uhakika giza litaondoka lenyewe, halitabaki. Na mahali popote palipo na ufalme wa giza, basi ujue kuna viti vya enzi vya giza. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Ukitaka kuona giza likiondoka, basi kwanza lazima upate nuru. Na ukiona kuna giza mahali popote, basi ujue kuna kiti cha enzi cha shetani. Sasa mimi sijui ni aina gani ya giza ambalo wewe limefunika maisha yako, lakini nataka nikuonyeshe kwa kifupi kidogo, kwa sababu ya dakika chache nilizonazo, madhara ya giza kwenye maisha yako. Watu wengi wanateseka na giza na hawajapata kujua madhara yake, lakini nataka nikuonyeshe kidogo madhara ya giza. Madhara ya kwanza ya giza kwenye maisha ya Mkristo ama kwenye maisha ya mwanadamu yeyote ni kuleta mauti. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo, mlango wa pili mstari wa 13, kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa pili mstari wa 13, maandiko yanasema wazi kabisa kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia faida ya kwanza ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako mtazamaji wangu ni kuondosha viti vya enzi vya ufalme wa giza. Viti vya enzi vya ufalme wa giza.